Na leo tumekuja mwisho wake tumegawanyishwa katika misingi subhanallah ya madhehebu na makundi kundi haya ambayo unayaona mengi tu. Kila mmoja wetu hapa tumekaa pamoja, tunakula sinia moja, tunaswali jamaa katika msikiti mmoja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwamba huyu ni kundi fulani, huyu ni kundi fulani. Huyu anamwangalia huyu kwamba huyu ni Wahabi, huyu mwingine ni Jamaati Tabligh, huyu ni Sufi, huyu ni Tijani, huyu ni Nakshbandi, huyu ni Dandrawi, huyu ni Ibadhi, huyu ni Hizbu Tahrir. Sasa Mtume alikuwa kundi gani katika makundi yote haya? Na wengine wamepiga hatua, subhanallah, wamekuja kutofauti, yani tumekuja kugawanyishwa katika misingi ya madhehebu, kwamba huyu dhehebu lake ni Shafi'i, mimi dhehebu langu ni Shafi'i bwana. Huyu ni Abu Hanifa, huyu mwingine ni Maliki, huyu mwingine ni Auzai, huyu mwingine sijui ni nani. Hawa maimamu wanne wenyewe hakuna mahali wamesema dhehebu yao inaitwa hivyo, ni watu ndio ambao wamewekea wao. Bali Imamu na Shafi'i kama alivyosema Imamu Abu Hanifa, anasema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, hadithi ya Mtume inapokuwa sahihi, hiyo ndio njia yangu. Kwa hivyo unapomuona Muislamu yoyote anajinasibisha na kundi aina yote au anajinasibisha na dhehebu aina yote, pata kujua kwamba Muislamu hajafahamu Uislamu ni kitu gani. Muislamu anapozungumza hafai kuzungumza kama mimi ni kundi fulani au mimi ni dhehebu fulani. Anafaa kuongea kama bana, mimi ni Muislamu na dhehebu yangu ni Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume basi.